Mke wangu, umenitoa wangu wangu huko ndani, afu unakuja unanikalia kimya. Sasa hivi kuna sababu gani mimi ya kuniita huko? Si wote tungekaa tukaongelea huko ndani.
Mimi na wewe tulikubaliana vizuri kuhusu swala la kodi, lakini mbona huyu mtu wa pili, mbona kama unamlegezea? Sikuelewi.
Unapoelekea ni kumkufuru Mungu. Ni nani ambaye anamlegezea? Mbona watu wote wanalipa kodi? Watu wote wanalipa kodi, yaani hata sioni ambaye mtu hajalipa kodi huko ndani.
Si huyo sungura? Unashtuka nini?
Unamwongelea mtu ambaye wiki ya pili yupo nyumbani, hatujui anarudi usiku au anaondoka alfajiri. Huo ndio usenge wenyewe.
Unasemaje?
Unajua, unapomwongelea mtu vitu ambavyo yeye mwenyewe hayupo, ina maana huo ni usengenyaji, hata Mungu mwenyewe hapendi.
Yaani wewe kila nikiwa naongea ukweli lazima ulete mistari ya Mwenyezi Mungu. Mm? Sasa nisikilize, tulikubaliana vizuri, wapangaji wasiokuwa na shida nitadai mimi, wapangaji wenye shida utadai wewe. Haya, imekuwaje? Mm?
Sasa sikiliza mke wangu, kile chumba cha Adili niachie mimi, wewe dili na huyo sungura, kwa sababu simuona mimi napata sana. Dili na huyo sungura.
Mi naona tumpe muda, akirudi alipe kodi au hiyo miezi 3 alokaa iwe notice kwake.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekisahau. Wewe unakaa unazunguka zunguka unazunguka zunguka, hilo ndio jambo la msingi. Sasa unaenda wapi? Sungura.
Abe mpenzi wangu.
Una kitu cha ziada.
Kitu gani?
Wewe ni mbunifu sana.
Ndo niambie.
Unajua una vitu vya ziada ambavyo hata kwa mke wangu sijawahi kuvipata. Uwezo.
Alafu nyie ndo mnavyosemaga tu, sijui watu wa Tanga, sijui ni kwani sisi ndo tunye mahaba peke yetu eh.
Unajua nyie wanawake wa Tanga wabunifu, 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 wabunifu kwa kiasi kwamba yani nafanya mpaka najikuta nachanganyikiwa.
Alafu nyie ndo mnavyosemaga tu, sijui watu wa Tanga, sijui ni kwani sisi ndo tunye mahaba peke yetu eh.
Unajua huko ndo mapenzi yalipozaliwa, na nadhani kabisa hata wahenga wenyewe walishayaongea hayo, na nathibitisha kuanzia sasa hivi, naendelea kuthibitisha yaani kwa jinsi ambavyo umenifurahisha, yaani sijui nikupe kitu gani.
Mm. Chochote, lakini mi kuna kitu nataka.
Hmm?
Yaani mimi nilikuwa nataka yani niwe bi mdogo, nioe, niwe mke wa pili, ndo hicho tunataka pia. Mm.
Serious baby.
Yeah, yaani mimi uongo kwangu mwiko, ombi langu moja tu, unikubalie niwe mke wako, niwe bi mdogo wako.
Shtuka nini?
Kawaida.
Kawaida.
Ya, lakini mbona kama unalia?
Kuna matatizo.
Matatizo?
Yeah.
Matatizo gani?
Na ujauzito wako.
Hmm? Kwa hiyo ujauzito ndio umefanya umefukuzwa? Lakini sasa wamefahamu vipi nyumbani kama una ujauzito?
Unauliza wamefahamu vipi wazazi wangu? Hmm? Wale watu wazima na wanajua, sina cha kuwaficha.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Mguu ni wa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Inamaanisha nyumbani? Nai. Si unafahamu kuwa mimi na mke? Sasa uje nyumbani afu uje univurugie, inakuwaje?
Ulikuwa unategemea niende wapi? Hmm? Babangu mimi ni mwanajeshi.
Umesema babako ni mwanajeshi?
Unashangaa huelewi? Hmm?
Mimi hukuniambia kwa babako mwanajeshi.
Mpaka nikwambie. Si ndio?
Hebu sikiliza. Mimi nawafahamu wanajeshi jinsi walivyo. Nawafahamu kabisa. Sasa unaonaje kama ukaitoa hiyo mimba?
Nikaitoe mimba? Hmm? Nilitegemea utaniambia uko radhi kuilea hii mimba. Hmm? Leo hiyo unaniambia nitoe mimba. Sijategemea kama utakuja kuniambia kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi haunipendi, si ndio?
Mimi nakupenda. Naomba unielewe, mimi nakupenda, lakini wanajeshi, babako mwanajeshi, mimi naogopa wanajeshi. Yaani light kama ungeshaniambia mwanzo kwa babako mwanajeshi, sidhani hata kama ya mahusiano yangeendelea. Lakini mimi hukuniambia, mimi naogopa wanajeshi.
Hapana. Ungekuwa unanipenda, ungekuwa tayari kulea hii mimba. Leo hii unadiriki kusema nikaitoe hii mimba. Wewe ni baba gani? Eh? Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya siku zote, si ndio?
Sawa. Naomba nisikilize. Mimi nyumbani pale sitaki uje. Sawa. Mimi nitafanya namna yoyote. Wewe si unasema umefukuzwa ili kuninusuru mimi pamoja na kujinusuru wewe. Mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Wapi? Utakwenda kukaa mimi na hii mimba yangu. Hmm?
Mimi na rafiki yangu nitakupeleka huko. Lakini sio kama nitakupeleka kwa rafiki yangu afu nitakuwa mimi siji, lakini pale nyumbani kwangu hapana.
Kwa rafiki yako? Hmm? Ukanitelekeza kwa rafiki yako, si ndio?
Sio kukutelekeza, mimi nitakuwa ninakuja, lakini kwa nyumbani pale itakuwa ni msawa. Naomba unielewe.
Kama unaniahidi hivyo, naomba utekeleze ahadi yako. Tekeleza ahadi yako kama baba wa mtoto.
Sogea hapa.
Okay, Mr. D. Umesema haja kukaa hapa. Kwa sababu zipi?
Unajua huyu binti kiukweli mimi na mahusiano naye.
Nini?
Nina mahusiano naye.
Mr. D. Huyu si kama mtoto wako?
Kwa muonekano ni mdogo, japokuwa yuko chuo, lakini mimi namhesabu kama ni mkubwa mwenzangu. Na sababu kubwa ambayo imesababisha kwa mimi kumleta hapa, huyu amefukuzwa nyumbani kwao.
Amefukuzwa nyumbani kwao.
Amefukuzwa nyumbani kwao, na si kusema labda amefukuzwa labda kwa sababu labda kuna tatizo lolote sijui nini. Yaani kuonekana tu anaongea na simu na ikagundulika kuwa anaongea na mwanaume ambaye ni mimi hapa. Kwa akawa amemfukuza, akamwambia bwana, kwa sababu unajitambua sijui nini na nini, wewe ondoka.
Tukuhitaji tena hapa. Akajitahidi kujitetea tetea, lakini bibi mkubwa wake nadhani akabeba begi, sio akamkabidhi begi, akaambia chukua mizigo yako uondoke. Ni hivyo tu, hakuna tatizo lingine.
Mr. D, unajua sisi ni watu wazima. Hayo unayoongea hapo hayaingia akilini kabisa. Yaani ikaonekana tu anaongea na simu, anafukuzwa na wazazi wake. Mbona aliingia akilini?
Hakuna sababu nyingine yoyote isipokuwa sasa nini, unajua mimi naomba hapa akae kwa wiki hii moja, hata kama wiki moja haijafika, labda siku tatu nne hivi, mimi nafanya mpango nipate chumba ili nije nimchukue nimhamishie kule.
Nilitegemea labda utanipeleka kwa ndugu yako yoyote nikakae, unanileta kwa rafiki yako. Tena ni mwanaume eh? Tunaishije humu ndani?
Usio na wasiwasi, huyu ana chumba na sebule. Kwa hiyo huyu hapa ni zaidi ya ndugu yangu, unaona? Yaani huyu ni zaidi ya ndugu yangu, si ndio hivyo bwana Maso?
Kuhusu hilo hakuna shida. Huyu mimi ni ndugu yangu, nimetoka naye mbali sana, ni rafiki zaidi ya ndugu. Kuhusu wewe kukaa hapa kuna shida, unanisikia Mr. D? Kukuuliza kwangu mimi nitaka kufahamu tu, kwa sababu huyu ni mtoto wa watu, hawezi kumchukua kukaa naye bila kujua, kwa sababu kuna leo na kesho. Okay, hamna shida kuhusu hilo, hamna shida Mr. D. Mimi nitakaa naye hapa nyumbani. Tena nimefurahi kupata shemeji wa 2000 kadogo dogo. Au unasemaje msemo zangu?
Asante sana.
Nei, jisikie upo nyumbani, utakaa hapa, utaishi vizuri. Ninachokula mimi utakula wewe, na unachokula wewe nitakula mimi. Mr. D atakuwa anakusupport kidogo kidogo.
Asante.
Kuwa free, changamka basi na wewe.
Hamna, mimi nishachangamka.
Ah, bwana.
Hapa ni nyumbani, yaani hapa ni nyumbani kama ulivyokuwa kule kwa mzee wako, kwa mama yako, na hapa pia ni nyumbani. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Mimi nipe siku 3 au 4, mimi nitakuwa nimeshaweka mambo sawa, nitakuja nikuchukue, basi tukakaa kwenye chumba chetu.